Na mtazamaji, na katika masuala ya elimu ni kwamba Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na shirika moja lisilo la kibinafsi wamezindua mpango wa kukabiliana na idadi ya wanafunzi wanaositisha masomo yao katika kaunti ya Migori. Mpango huo wa mashindano kuhusu lugha ya Kiingereza unaangazia mno hali ya wanafunzi wengi kuacha shule kaunti ya Migori. Kulingana na takwimu za wakfu wa Fulana mwaka 2023 zilidhihirisha kwamba kiwango cha wanafunzi wanaositisha masomo yao nchini kilikuwa kimeongezeka kwa 1% na kufikia 8.5%.
Our learners come to school and at grade 5, 6, 7, they drop out of school. In Kuria, we have cross-border issues and many of them do not come back to school after FGM. In Awendo, because of sugar belt region and again, their cheap labor, the young learners run to this. Same affects Kuria because during rainy time, they go for sand harvesting and they don't attend schools. And most of them, because they are married at an early age, they don't come to school. So today, we have brought this program so that at the end of the day, at the end of the year, at the end of the program, we are able to make the young learners be in school.
Since Comid Kenya came in, they are engaging parents, they are engaging the schools, they are engaging administrators, they are also engaging education office about how to reduce learner dropout cases.
Most of them are coming from poor families, and that one also leads to school dropout. There are some activities also like sand harvesting, farming, which takes the students out of the school. And so with the work that Comid Kenya has done, most of them are now empowered. They know the value of education.
Na washikadau pamoja na viongozi katika eneo la Trans Nzoia Magharibi wameshauriwa kuwekeza kwenye miundo